Naam. So kwamba unasemaje, sema mnaenda kuchukua pointi ngapi kwa siku ya leo na magoli mangapi? Sisi tunasema kwamba kitu kimoja, tunaenda kuchukua pointi 3 na magoli kuanzia 3 kupanda juu. Kwa sababu tayari tuna jeuri. Ukiangalia Yanga ilivyokuwa, yani na jeuri ya kufanya lolote linalota. Yani Afrika hii, Afrika hakuna timu. Kwanza ukiangalia Mamelodi, baada ya kuona wapo kwenye kundi la Yanga walipiga makofi wakashangilia, wakaweka mpaka sherehe. Kwa sasa Afrika kama Afrika inatuogopa, wewe nani utakuja kutishana na sisi? Sisi kinachotupa jeuri ni kutokana na ukwaji tuliokuwa nao. Kwanza kinachotupa jeuri kabisa ni kuwa na engineer pale Yanga Afrika, kuwa rais wa Yanga Afrika. Yaani mtu anayetupa jeuri ni engineer. Yaani engineer angekuwa yupo tungekuwa na la kuongea, lakini engineer yupo. Engineer ndo anatupa jeuri. Wamejipanga kwa lipi? Kama wamepanga matofali sawa, lakini sio kujipanga kwa ajili ya kuja kukutana na Yanga Afrika. Wewe ukiangalia kwamba matokeo yao, ukiangalia matokeo yao mimi hanitishi kwa sababu gani? Wamekutana na Tabora, wamefunga goli 3. Tabora wachezaji wako walikuwa hawajakamilika. Wakamfunga Fountain Gate, wachezaji walikuwa hawajakamilika, vibali hawana. Mbona kwa wale wenye vibali vyao wameenda kunani, wameenda kusale. Wamekutana na Coast iliyokamilika, wachezaji wote wapo. Mbona alimanusura kama Soni bebe ya refari? Mbona ilikuwa ngoma nitolee? Sasa hivi wangekuwa wanatafutana. Na wamesha hapa wao wenyewe. Tukifungwa na Yanga kuanzia Mo aondoke. Wao wenyewe wamesema sio sisi wana Yanga, hapana. Sisi jambo letu ni kufanya jukumu, kutekeleza kilichotuleta uwanjani na kwamba tumekuja uwanjani kutafuta nini. Sisi tumekuja kwa ajili ya kufunga magoli na kuchukua pointi 3. Ndio kilichotuleta. Kwa hiyo sisi baada ya kufanya hivyo, sasa wao ndo watajiulizana wenyewe, je, Mo awepo au aondoke? Tiageni awepo au aondoke? Mangungu awepo au aondoke? Na wengine wote wawepo au waondoke? Ndio watajiuliza sasa wao. Sisi jukumu letu la kwenda kuchukua pointi 3 kati ushalikamilisha. Na sisi tunasema kwamba kitu kimoja, sisi tunaendeleza pale tulipoishia. Hatutaki kusema kwamba wao jamaa tumemfunga mara 3 na yeye atufunge leo. Hapana. Kuruhusu goli kwa Yanga Afrika kwa kipindi hiki cha karibuni bado hatujaona mchezaji wa kutufunga pale. Na timu za Tanzania zisipokuwa sawa, tunaweza tukachukua ubingwa wa Tanzania tujaruhusu goli hata moja.
Unapozungumza magoli hapo kuna mtu wa Teba, unajua ameshatoa ahadi na leo anaitimiza.
Namwambia hivi kwamba kitu kimoja, mfikisheni ujumbe, mwambie mzee wa mashuka anasema hivi, walikuja wengi wakatoa ahadi, lakini kilichowatokea wanakijua wao. Akawauliza Mamelodi, akawauliza TP Mazembe kwamba walisemaga kwamba Tanzania hamna ligi hamna timu ya kutufunga, lakini tumempiga TP Mazembe nje ndani. Huyo Mkwama alikusi Mkwana si Mkwana alikujaga akasema kwamba anajua Simba kuliko Yanga, kilichomtokea mpaka leo kafukuzwa kwa ajili ya Yanga. Unalijua hilo? Mimi katika ile timu hakuna mtu anayemuogopa hata mmoja. Kusema na kweli nisiongope. Kwa sababu sijaona mchezaji wa kunishawishi mpaka niseme kwamba yule akiwa katika goli la Yanga mimi ananipa pressure. Hasa wewe unasema kwamba nimuogope mchezaji gani? Mimi nimuogope Debora wakati tayari mimi na Ucho katikati. Mimi nimuogope sijui nimuogope huyo Ateba wakati mimi na Baka pale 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 anakabana na Baka. Nani? Baka. Baka kaumia. Ataingia hata kama anaumwa. Yaani atacheza hivyo hivyo hata kama anaumwa. Ushaelewa? Yaani sisi Yanga mchezaji awe majeruhi asiwe majeruhi, na hata kama ana majeruhi, sisi tuna wachezaji ambao kwamba tayari yupo Nondo, Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna mtu wa kumzuia, mtu mrefu kuliko watu wote uwanjani.
Tuambie leo mnashinda ngapi na kikosi chako cha ushindi leo ni
Bwana, mimi nachokuambia usimwambie mtu. Mimi nakunongoneza wewe tu. Yaani usimwambie mtu. Bwana, hii mechi kuna goli 3 kwanza. Ila itategemeana watajichanganya vipi. Wakijichanganya zinazidi 3. Ila nimekunongoneza wewe tu, simwambie mtu mwingine. Shauri ukitoa siri mimi simo. Yaani pone pone yao wana Simba. Kisugu aliongea akasema kwamba wanaenda kuloga kwa ajili ya mechi ya leo. Sisi tunasema sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu, Allah ndo anayejua. Sawa. Sasa kati ya Mungu na miti kipi zaidi? Mungu alileta miti na tutaona kati ya Mungu na miti ni kipi zaidi.
Tuonane baada ya mechi.
Yaani sio kwamba tuonane, kwamba mtafute Kisugu baada ya mechi mwambie kwamba vipi mmeloga au hamjaloga. Yaani kikosi changu cha ushindi kitafahamika.
Hujatuambia kikosi chako cha ushindi.
Wewe kikosi cha ushindi cha Yanga kwanza ukimtaja mchezaji kwamba huyu aanze, unakuwa unamtendea haki, yani unamkosea heshima mtu mwingine. Kwa sababu Diarra sawa namba 1. Ushaelewa? Namba 2 ni ya Okwasi.
Namba 3 ni Boka, namba 4 Baka, namba 5 Jobu, namba 6 Aucho, namba 7 Zingeni, namba 8 Mdathiri. Namba 9 atacheza nani? Namba 9 atacheza Dube, namba 10 anaweza akacheza Chama. Alafu sasa 11 tunamtupa Aziz Ki. Alafu wakati hapo Aziz Ki anawasumbua, hapa kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua. Anasubiri, anasema kwamba hebu wachoshe mimi nije niwamalizie. Alafu kuna mtu tena mwingine anaitwa Abuya, Mkenya huyo. Kudadadeka anajua kuliko hata Wakenya wengine wote Tanzania. Yaani yule pale yupo Abuya, akiingia yule pale ndio usiseme. Yupo Azizi ya Ndambwile. Alafu tena nimemsahau kuna Msonda. Alafu tuna Kinda mdogo kuliko watu wachezaji wote Tanzania. Clement Mzize, World Mzize. Yaani mchezaji kinda kuliko wachezaji wote. Sasa wewe unaifungia Yanga wapi? Unaifungia Yanga wapi? Yaani tunataja vikosi, yaani unataja wachezaji wa Yanga au mpaka unasahau kama kuna wachezaji wengine, yaani kama vile wengine upande mwingine, kumbe wapo Yanga Afrika. Wachezaji wote Tanzania au wachezaji wote Afrika wapo Yanga Afrika. Yaani wachezaji unawaona, na ndio maana kwamba Chama kaona kwamba kwa nini nacheza sehemu ambayo kuna wachezaji, ngoja niende kwa wachezaji wazuri wenzangu. Chama kaja kwa wazuri wenzie, angalia mambo anayoyafanya. Sisi tunaendelea kuweka rekodi kwa Simba mpaka wao, mpaka sisi wenyewe ndo tuamue kwamba sasa na leo pata furaha. Lakini bila sisi kuamua, yani tunaendelea kuwafunga mpaka wakate, mpaka wakome. Sura nielewa? Kwa waambieni kwamba nyinyi mmesema mnaloga, wao wanamuomba Mungu. Mungu anatusimamia, tutashinda mechi ya leo. Na kwamba na wanasema kwamba si mvua si nini na nini, waambieni kwamba goli zile 5 ziliingia wakati mvua inanyesha au ilikuwa hainyeshi. Hii Yanga inatupa jeuri. Na huyu yote anasababisha injinia. Amina, amina.
Vya bure. Sisi bwana, hata uweke kiingilio cha milioni 2, usafiri wa ndege tuna, yani mshabiki mmoja wa Yanga ana uwezo wa kuikodisha ndege ya Mama Samia na ikaenda nje na ikarudi kuwapeleka mashabiki. Nyinyi uwezo hakuna, ila leo tunataka tuaminishe kwamba tumesimama imara, tumekuwa vizuri katika ubora wetu wa Simba ikiwa ipo katika nafasi yake nzuri. Kiukweli ndugu yangu, leo tutawakafini vizuri na tutawazika vizuri na hatimaye saa 2 tunamaliza shughuli yote, yani kila kitu, matanga yote tunamaliza. Tukutane dakika 90.
Labda nizungumzie, nimalizie kitu kimoja. Siku zote ukishakuwa shabiki wa mpira lazima uongee maneno makuu matatu. Cha kwanza, uwe na akili timamu. Cha pili, ujue kusoma na kuandika, na cha tatu, uwe Mtanzania halisi. Nikizungumza hivyo kwa maana sisi mashabiki wa Yanga, naomba mnisikie.